Yes, mambo vipi kama kawa? Mishe zinasonga, uko fiti, uko vizuri, au sio bana? Nikukaribisha tena kwenye video reaction. Bana, video reaction ya leo tuko na True Boy Nay wa Mitego, rais wa kitaa. Alikuwa rais wa Manzese, sasa hivi ni rais wa kitaa, anajiita President of Street. Umeelewa bana? Ana ngoma yake mpya kabisa inaitwa Wapi Huko. Ni utata, lakini nimependa the way picha inavyoonyesha. Kwanza mazingira fulani hivi, viepe viazi vimepangwa nini, magunia ya viazi yamepangwa kuchomea viepe nini, sokoni hivi. Twende tukamsikilize Nay ana ujumbe gani leo, au sio bana? Let's go.
Raisi, the street president. Oya ni aje wanangu mlini miss.
Mazingira ya chupa ni mazuri, lakini kwa mujibu wa aliyeposti kwenye hii YouTube channel yake mwenyewe Nay wa Mitego, anasema sio official video. Ameandika ni official music video lyrics.
The street president. Oya ni aje wanangu mlini miss.
Hapana.
Nilisafiri kidogo ughaibuni.
Aha, Uarabuni eh?
Aa, ni ughaibuni. Nipo serious, embu punguza ukatuni. Na huko nilikotoka bwana ni cha kipekee. Vyakula bei juu ila pombe ndo bei che. Hiyo nchi bwana uchumi wao ni taflani. Muda wa kazi umeme haupatikani.
Asema Nay wa Mitego hizi nyimbo bana anaita kwa kasi sana, kwa sababu Nay wa Mitego anaisema serikali live and direct. Afa anapitaga na zile hizi vitu vikitokea tokeaga bana hivi lazima yeye apite navyo, kwa sababu kuna issue ambayo imetokea sasa hivi ni kwamba ni rahisi sana kulewa Tanzania kuliko kunywa chai, kwa sababu chai ni bei ghali kuliko sukari.
Hiyo nchi bwana uchumi wao ni taflani. Muda wa kazi umeme haupatikani. Soka lao limechanganywa na siasa linachosha. Mashabiki sasa ndo wajuaji kuliko kocha.
Hapa hata mimi pia naweza kuongezea kitu. Ni kweli mashabiki wa Tanzania tumekuwa tunajifanya tunajua kila kitu. Yaani tunajifanya tunajua kila kitu. Yaani tunapenda kuponda. Alafu sasa tatizo ni kwamba tunapenda kuponda au kulalamika ila hatuji na suluhisho au ushauri. At least basi hata kama ni kocha au ni viongozi waweze kuchukua mawazo yako. Lakini wewe ukija hapa mbele ya kamera, Taifa Stars, come on guys. Nani wa Mtego kawachana? Ni kwa yani tumeleta siasa fulani hivi. Yaani kwenye vitu vinavyohitaji uwekezaji sisi tunaleta hamasa. Imagine. Tunakuwa yani tunatofautiana. Yaani vitu vinavyohitaji uwekezaji au maandalizi sisi tunaleta hamasa, kelele nyingi. Leo Mtego, let's go.
Lao limechanganywa na siasa linachosha. Mashabiki sasa ndo wajuaji kuliko kocha. Ni rahisi kupata ngono kuliko chakula.
Kabisa.
Wasomi wengi
Ni rahisi kupata ngono kuliko chakula. Hapa tumechapwa.
wajuaji kuliko kocha. Ni rahisi kupata ngono kuliko chakula.
Rahisi kupata ngono kuliko chakula.
Wasomi wengi hakuna ajira wanazurura. Hiyo nchi bana kuna watu maarufu masta, kuna wa kike na wa kiume. Masta wa kike sura nzuri, tabia ni paka shume.
Yaani wa Mitego sijui alikosewaga nini na hao wasanii wa kike hapa Bongo. Dai, dai, dai. Yaani
90% kazi yao wanajiuza. Masta wa kiume ni waongo, wabongo wakasome.
kiukweli wasanii ni wasanii, wanaishi kisanii. Uchekechaji mwingi sana, tunaeditiwa sana, yani uongo uongo mwingi kwa wasanii wetu. Yaani ukweli, yani sio uongo wala nini. Zero zimekuwa nyingi sana. Mtu ananunua kitu kabisa, amenunua buku tano, hataki kuona. Msema tu buku tano kwa sababu Bongo tunaijua. Tunazijua nchi ambazo labda vitu ni bei ghali, yani kwa mfano kama South Africa. Unajua South Africa ukinunua shirt, yani nguo ni brand, kiatu ni brand, yani ukisikia bei ghali, yani kiatu kununua 200,000 kule kawaida, 200,000 za kibongo, lakini ni kawaida. Sio Bongo hapa bana, maduka kibao, viatu shilingi 15,000, 35,000, ndio hicho hicho unakivaa unakuja kuniambia umenunua dola ngapi? Tupa kule.
90% kazi yao wanajiuza. Masta wa kiume ni waongo, wabongo wakasome. Fake life mitandaoni wanaishi kifalme, na huko ni matajiri wanaishi kifahari. Maisha yao halisi wana njaa kali. Tembea uone watu wako serious. Kuna mademu huko wako very fast. Unamtongoza leo na gesi inaisha leo. Kabla hujakaa vizuri na kodi imeisha leo. Mara oh baby mchezo mwenzio sijalipa
Mademu kweli wako serious mazee.
Katia dem leo leo nini baby, na kweli ukateleza kinyamwezi, lakini akakuingiza kwenye mfumo wa majukumu. Ipi bora? Bora ununue one night stand, tumemalizana na napita hivyo unapita hivi, au tuwe baby nikuchape unikaushie, afu kesho nitafute. Wewe Nay wa Mitego.
Yes. Kuna mademu huko wako very fast, unamtongoza leo na gesi inaisha leo, kabla hujakaa vizuri na kodi imeisha leo. Mara oh baby, mchezo mwenzio sijalipa leo. Hiyo nchi nimeona mengi na yote nitasema leo.
Bora sisi tuna fadhali kuliko wao.
Ndani humu kumbe kapiga mtafya bwana.
Na mengi na yote nitasema leo.
Bora sisi tuna fadhali kuliko wao. Wananchi wasikilizwi, wanalia na Mungu wao.
We wapi huko?
Uchawa na kubeti kwa vijana huko ndo ajira yao.
Sema hapa kwenye uchawa na kubeti ndo ajira yao. Ni kweli vijana wanabeti, sio vijana, yani sasa hivi wanabeti kila aina, yani sio watoto wa kiume, sio watoto wa kike, wazee, vijana wote wanabeti. Sio unajua tushatekwa kiakili, yani kuna unajua kabisa una uwezo wa kupiga hela kirahisi bila kuvuja jasho, hali ya kuwa kwamba hata kwenye maandiko imekatazwa. Na Mitego anaongea ukweli, lakini kwenye nyimbo zake 85% anaongea ukweli, anajitahidi kuishape. Yani anajitahidi kukukumbusha wewe ambaye unajisahau kwamba mwanangu, hiyo sio njia nzuri, njia nzuri ni hii, pita hivi, upite hivi, ufike, au sio?
Basi ngoma za kibao utazani labda ndiyo mila zao.
Hiyo nchi bana ina vituko vingi, wazee wa busara ndo wanatembea na mabinti. Vijana nao wanalelewa na mashangazi, ganda la ndizi hawataki kufanya kazi. Kuna mabinti wasomi na wanategemea uchi, apendwe mtu huko linapenda pochi. Huko wasanii
Kuna mademu wasomi ila nategemea uchi. Sasa hamna ajira Nay.
wote ni chawa wa serikali, kasoro mmoja tu naye anapigwa vita vikali kila siku polisi, kisa kuwasemea wananchi. Kufichi hiyo nchi utoboi bila ubishi, wananchi wanalalamika na rais
Hapa akajisemea yeye nini? Mara wasanii wote ni machawa wa serikali. Amebaki kasoro mmoja tu, naye anapingwa vita vikali, ni yeye hapa sasa ndio mmoja. Lakini sometimes haya mambo mengine tuyaache kama yalivyo.
wa serikali, kasoro mmoja tu naye anapigwa vita vikali kila siku polisi, kisa kuwasemea wananchi. Kufichi hiyo nchi utoboi bila ubishi, wananchi wanalalamika na rais analalamika, wote mwizi wanamjua
Sasa nani atamsaidia nani? Yaani wananchi wanalalamika, rais analalamika.
utoboi bila ubishi, wananchi wanalalamika na rais analalamika, wote mwizi wanamjua ila wanaogopa kumshika. Hiyo nchi mimi naita nchi ya utata, elimu yao ni utata, ukiwa na elimu kupata kazi ni utata. Kupata kazi connection na kuipata connection ni utata. Viongozi wao matajiri matata, ila mlo moja kwa mwananchi ni utata. Gharama za maisha ni utata, ila nauli zao sasa ni zaidi ya utata. Huko dola inauzwa ila kuipata ni utata. We tembea uone watu wako serious, kuna mademu huko wako very fast. Unamtongoza leo na gesi inaisha leo, kabla hujakaa vizuri na kodi imeisha leo. Mara oh baby, mchezo mwenzio sijalipa leo. Hiyo nchi nimeona mengi na yote nitasema leo.
Bora sisi tuna fadhali kuliko wao. Wananchi wasikilizwi, wanalia na Mungu wao. Uchawa na kubeti kwa vijana huko ndo ajira yao. Basi ngoma za kibao utazani labda ndiyo mila zao.
Yo, kiukweli kufanyia video reaction nyimbo kama hizi ni nzuri, lakini ukichambua sana pia inaweza kukuletea noma. Lakini naye anaongea, anafanya poa kwa uwezo wake na anafanya kitu ambacho ni kizuri, Watanzania wengi wanakipenda, anawashtua watu, anachangamsha game sometimes, anawashtua hata viongozi sometimes kama ambao wanaweza kuwa wamesahau majukumu yao, wanafanya vile ambavyo inatakiwa, au sio? Sasa ingia kwenye digital platform zote za Nay wa Mitego ambazo zinauza ngoma zake, sikiliza, support, push muziki wake, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Asante. Ngoma inaitwa Awe Wapi Huko.